Hakuna mpango wa kutoa albums, nyewe mnatoa mangoma tu.
Tuna mawe mengi sana na Bigi, yani tuna mawe, yani da ni nyimbo nyingi. Yani nikiwaambia watu saizi, kwa sababu kuna kipindi nishasema tuna nyimbo zaidi ya 100. Lakini saizi kipindi toka nitangaze hadi saizi still bado tuna record. Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kurecord always. Yani kama jana mjafanya kitu, mkipata hit jana, nataka ya jana na ya leo iwe kali kuliko ya jana. Kwa hiyo tunakuta tunapata ngoma nyingi sana kubwa, ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri. Yeah.
Hamjawahi kuongelea swala la albums, kutoa albums, nyewe ni hits tu.
Ni sisi tunaachia mawe tu kwanza, lakini swala la album ni masuala ambayo yanatokeaga kwenye maongezi, tunaongea, tunapiga story, lakini nadhani yeye anakuwa na mipango yake mingi. Alafu isitoshe Diamond ana watu wengi, ana familia kubwa, kwa hiyo kila kitu anachokifanya lazima kiwe na plan kubwa pia.
Oh yeah, kizazi.
Yeah.
Pia ukiachana naye kufanya naye kazi kama producer, kuna matangazo mnafanya, kuna vitu vingi mnafanya and stuff like that.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Na katika vyote hivyo ambavyo unavifanya, part ya S2kizzy inakuwa wapi? Kuna namna ambavyo S2kizzy kuna kati yake makubaliano yenu yanakuwa yako vipi? Ni kwamba unalipwa kwenye project au kunakuwa kuna asilimia unapata au iko vipi?
Diamond analipa kutokana na project, na nadhani ni msanii ambaye analipa vizuri zaidi, kwa sababu ukitoa kunilipa tu matangazo, Diamond unaweza ukafanya naye ngoma, anaweza akakulipa leo hela na nyimbo hamjafanya.
Oh yeah.
Yani the way amekupa idea, like na idea hii na hii na hii, akakutumia labda WhatsApp idea hii kali, alafu akakulipa hela na ngoma hazijaisha au hazijafanyika before hata hujafanya. So hata wewe unakuwa comfortable kufanya naye kazi. Ukitoa hivyo kuachana tu na kunilipa matangazo na nini, ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi out of music, yani out of music. Hata naweza nikasema hapa idea hii, unaona watu wanaangalia kwa wanafuatilia page yangu mi Instagram. Idea nyingi sana ambazo nazifanya ananipa Diamond.
Okay.
Watu walikuwa hawajui picha zangu, muonekano wa page yangu, hadi Pluto inavyofika hapa inavyokuwa, like ideas za hadi inavyofanya project studio hii, muonekano uwe hivi nini na nini, watu nini, yani idea nyingi sana ananipa yeye. That's why ni mtu ambaye namu appreciate sana.
Oh yeah.
Ni watu ambao wanakuwa hawajui nini kinaendelea, lakini ni mtu ambaye ni mwanafamilia wake kabisa.
Kizazi.